أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake na neema zake juu yetu, na kwa taufiki yake ametuwezesha kukutana tena katika ukumbi wetu huu kama ilivyo kawaida, kukutana kila siku ya Alhamis, ikiwa siku ya kazi, huwa tunakumbushana au tunapitia mawili matatu katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatujalia na kutuwezesha kuweza kuyapitia hayo. Katika yale ambayo tutayapitia leo, tutaipitia Suratul Fajri. Suratul Fajri ni moja katika sura za juzu ya Amma yenye aya 30, na Allah subhanahu wa ta'ala anatufundisha, na kama ilivyo tunazisoma, tumeshazisoma sura mbalimbali katika juzu hii ya Amma, juzu ya 30, sababu kwanza ni zinafahamika na tulio wengi na zinasomwa sana katika misikiti yetu, katika swala zetu, na vijana wetu wanatusomea majumbani mara kwa mara. Kwa hiyo tunapozipitia kukumbushana hapa ni katika kukumbushana katika yale ambayo watu wanayafahamu, kwa hiyo inatuia wepesi vile vile. Suratul Fajri kama zilivyo sura nyingine za Makia, Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza ukubwa wake na utukufu wake, lakini pia ameeleza yaliyowafika waliokuwa wakaidi waliotangulia, ili watu waweze kuchukua tahadhari yasije nao yakawakuta yale ambao wengine yamewakuta huko nyuma. Allah subhanahu wa ta'ala anaanza kwa kuapia walfajiri wa layalin ashir. Anaapia Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa alfajiri, na anaziapia siku 10 za mfungo tatu. Allah subhanahu wa ta'ala katika kuapia hapa, ambaye ameapia bilfajiri alladhi huwa akhirul layl, kwa wakati wa alfajiri ambao ndio mwisho wa usiku. Na hii ni kuonesha ala kamali qudratillah, kuonesha ukamilifu wa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahu ta'ala huwa almudabbar, na hakika yake Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo muendeshaji li jamii umuri, kwa mambo yote, ikiwepo kubadilisha usiku na mchana na nyakati na kadhalika, ambaye yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa zake hizi za uendeshaji wa mambo na uongozaji, alladhi la tanbaghi alibadatu illa la, ambaye haitakiwi kufanywa ibada, kuelekezwa ibada kwa yeyote asiyekuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ila ibada zote zielekezwe kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada zote zikiwa hizi za swala za kawaida, funga na kadhalika, maombi, dua, zote yafanyiwe yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wanapokuwa na shida zao wamwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Wayakau fil fajri, na pia inapatikana katika wakati huu alfajiri ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuapia, inapatikana swalatu, inapatikana swala fadhilatu, swala ambayo ubora wake muadhamatu, unakuwa ni mkubwa mno, ambayo yuhsinu an yuksamu Allah, kwa ni vizuri kwa Allah kuapia swala alfajiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha ubora wake na fadhila zake kwamba ile tu kablia, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairun min ad-dunya wa ma fiha rakaat al-fajri, rakaa mbili za kablia swala ya asubuhi ni bora kuliko dunia na vyote vilivyopo. Mtu ambaye anadiriki kuiswali swala rakaa mbili kabla ya swala ya asubuhi, basi anapata fadhila, anapata malipo, anapata daraja iliyokuwa bora kuliko dunia na vyote vilivyopo. Yani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyu mtu anakuwa na thamani kubwa kabisa. Mtume swalla sallam akielezea swala ya alfajiri pia anasema man salla salata subhi fi jamaati, anayeswali swala ya asubuhi katika jamaa anakuwa fi dhimmatillahi, anakuwa mikononi mwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu huyu anakuwa yupo katika himaya yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa hiyo mtu yoyote atakayemfanyia uadui, atakayemshambulia mtu huyu, anapambana na bakora zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala huyu tayari ameshamweka katika himaya yake na katika mikono yake na katika dhima yake. Mtu yoyote atakayejaribu kumfanyia uadui na aina yoyote ile hapo, basi atapambana na bakora yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, iwe dhahiri au iwe ya kusubiria, lakini lazima atapambana nayo, kwa sababu huyu mtu tayari yuko ndani ya mikono yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, yuko mikono salama kabisa. Na Mtume salama akiendelea kuelezea ubora wa swala hiyo, anasema swala hii alfajiri, lau watu wangeijua ma fiha, yaliyopo katika swala hii alfajiri, basi la atau, wangeiendea swala hiyo na salati la isha, kuswali jamaa, walau bihabi, hata kwa kusota. Yani mtu afya ya miguu ni mgogoro, hawezi kutembea sawa sawa, basi tu yeye swala ya jamaa isipite, lazima akaiswali swala ya asubuhi jamaa. Kwa hiyo ni muhimu sana, ni jambo la kuzingatia watu kuweza kuiswali swala ya asubuhi kwa jamaa, watu kuweza kupata fadhila ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufafanulia na kutuelezea. Kwa hiyo ndani ya wakati wa alfajiri ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuapia katika sura hii, ndani yake kuna swala ya namna hiyo. Na pia aksama Allahu baadahu, baada ya Allah kuapia wakati wa alfajiri, ameapia bilayali al-ashr, ameapia siku 10 za mfungo tatu. Na siku hizi 10 za mfungo tatu, fa innaha layali ya mushtamila ala ayamin fadila, ni masiku yaliyokusanya siku bora kabisa. Wa yakau fiha min alibadati, na zinapatikana katika ibada, walqurubati, na mambo ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma la yakau fi ghairiha, ambayo hayapatikani katika masiku mengine. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumzia masiku haya kwamba katika ibada siku zote tutafanya ndani ya siku hizi hakuna ibada ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anazozipenda kuliko ibada zinazofanyika katika masiku haya. Na Sheikh ameelezea katika jumla ya fadhaila na ubora zinazopatikana katika siku hizi, asema wa fi ayyami ashri dhilhijja alwuqufu bi Arafa, ndani yake inapatikana siku ya kusimama katika uwanja wa Arafa. Tunaona au tunasikia au tunafahamu kama tunavyosoma katika vitabu, mahujaji wanasimama siku ile ya mwezi 9 katika viwanja vya Arafa, siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala yaghfirullahu fihi liibadihi, anawasamehi Allah Subhanahu wa Ta'ala, anatoa msamaha kwa waja wake, maghfirata, msamaha ambao yazunu laha shaitan, unamhuzunisha shaitani. Fa innahu ma ru'iya shaitanu ahkara, kwa sababu hajapatapo kuonekana shaitani akiwa kiumbe duni na dhalili na mnyonge kabisa fi dunia, wala adhara, wala kiumbe dhalili kabisa minhu fi yaumi Arafa, kuliko anavyoonekana siku ile, siku ya Arafa. Sheitani anakuwa ni kiumbe duni kabisa na mwenyewe anayoyutaa kabisa na kujiona si kitu na si chochote kabisa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuona mikakati yake na mipango yake imefeli na inaendelea kufeli juu ya waja wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba yeye hawezi kuadaa. Kwa nini? Lima yara min tanazzuli al-amlaki warahma, kwa yale ambayo sheitani anayoona ikiwepo kuteremka malaika, kuteremka rehma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala ala ibadihi, rehma ambazo zinazowafikia waja wake. Wa yakam fiha kathirun min af'ali alhaji wal umra, na ibada nyingi au matendo mengi ya ibada ya hija na umra yanapatikana ndani ya masiku haya mfungo tatu: tawafu, sa'i baina safa wal marwa, rami jimari, tupa vijiwe pale katika jamarati, wukufu ala al-mash'ari al-harami, watu kusimama na kulala pale katika mash'ari al-harami Muzdalifa, na dhikrullahi, watu wanavyokaa katika kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala katika viwanja vya Mina na mengine ambayo yanayopatikana katika masiku haya ya siku 10 ya mfungo tatu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyapia kuonesha nafasi yake na ukubwa wake yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, na heshima na nafasi ya siku hizi za mfungo tatu na wakati huu wa alfajiri. Lakini pia walaili idha yasir, Allah Subhanahu wa Ta'ala anauapia wakati wa usiku utakapokuwa wenye kwenda wakati wa usiku utakapokuwa umefunika kiza chake cha usiku, na pia kutoweka pia wakati wake wa usiku Allah anauapia kuonesha Allah ameyapia katika sura hii nyakati zile fadhila, awqati al-afadila, wakati wa usiku ndio wakati ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaelezea waja wema katika Qur'an, sema kanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun, walikuwa wao muda mchache sana usiku wanalala, lakini wa bil ashari hum yastaghfirun, wao wanautumia vizuri wakati wa usiku kwa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha na kuleta adhkari na tauba mbalimbali, wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ambao Allah amewaingiza katika rehema zake. Allah ameapia wakati huu kuonesha namna gani uzito wake, na mimi na wewe tuutumie vizuri. Allah anasema inna laka fi nahari sabhan tawila, kumwambia Mtume sallam, inna laka fi nahari sabhan tawila, wewe mchana una mihangaiko mingi, una vurugu nyingi hapa. Haya anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio naambia mie na wewe mchana kama tunavyojiona muda wote watu wako bize na mambo ya hapa na pale, walio makazini wako wameshughulishwa na wajibu wao, majukumu yao ya kazi, waliokuwa kwenye biashara wameshughulishwa na biashara, walioko kwenye kilimo, walioko kwenye hili, wako lile. Ala kuli hali watu wameshughulishwa kila jambo, mtu na jambo lake ambavyo lililokuwa limemshughulisha kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo watu wautumie vizuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza hal fi dhalika qasamu lidhi hijri, katika haya unadhani kweli panastahiki kiapo kwa yule mwenye akili? Ai, maana yake lidhi akili, kwa yule mwenye akili, liman kana lahu qalbu, ambaye ana moyo uliokuwa mzima, moyo salama, moyo safi, moyo wenye kuelewa, wenye kuingia aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala, au alqasama wa huwa shahidu, aliyotega sikio na akiwa hadhiri, yuko makini, anasikiliza kile kinachofundishwa, kile kinachosomwa katika vitabu vyake Allah Subhanahu wa Ta'ala, akasikiliza, anaelewa hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwapia nyakati hizi, alfajiri, masiku 10, wakati wa siku 10 za mfungo tatu, washafi walwatri, na viwili viwili vilivyokuwa viwili viwili na vilivyokuwa vivyo. Kuna viumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala ameviumba katika namna mbili, jinsi kama jinsia, kama vipo vya jinsia mbili au namna mbili ambavyo vina kinyume chake, kila kimoja kina kinyume cha mwenzie, kama vile ilivyokuwa kwa wanadamu, wako wanaume, wako wanawake. Kuna vitu vingine, kuna negative, kuna positive, kuna vingine Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia siku kipo kimoja tu, yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio anavyovijua. Kwa hiyo vyote hivyo ameviapia pia wakati wa usiku vile vile kama tulivyouonesha hapa. Kwa hiyo ala kulli hali Allah anauliza na kutaka sisi tufahamu kwamba je, kwa mwenye akili ukizingatia hapa kuna haja viapo hivi kuna hal fi dhalik, kweli kuna kilichoapiwa hapa cha maana kwa wenye akili? Maana wenye akili wale ambao wenye nyoyo zilizokuwa salama, wenye kusikiliza, au alqasama wa shahida, akasikiliza akafahamu akaelewa, atafahamu hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna kitu anatufundisha na kutuonesha ukubwa wake na nafasi yake, na kwa hivyo tuvitumie vizuri vitu hivyo, wakati huo ukitufika tuutumie vizuri. Alam tara, hivi huoni wewe, kaifa faala rabbuka biadi, vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyowafanya watu wa Adi. Kina Adi Allah Subhanahu wa Ta'ala amefanyaje? Kina Adi ni watu wa Nabiullahi Hud alayhi salatu wassalam. Irama au kina Adi ni ukoo wa Irama au kabila la Irama au almaarufu fil Yamani, dhatul imani, waliokuwa wenye nguvu, ai dhul quwwati shadidi wal utu wat tabjiri, waliokuwa warefu wenye maumbile yao ya nguvu. Ala kulli hali Allah amewaumba wakiwa na maumbile yenye nguvu, warefu, wenye kina kirefu, yani wa kwenda juu ni warefu, wenye nguvu, waliojaa, walioshiba kabisa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba. We huone hawa kiliwakuta nini? Fa amma adu fa uhliku bitaghiya, kwa ukelele tu, pamoja na umbile lao hilo kubwa waliokuwa nalo, warefu kwenda juu, nguvu thabiti, imara, wao wenyewe walijiona ndo wana nguvu kabisa kwa namna hiyo, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala fa amma taghiya, kelele tu wao. Wao walipiga ukelele tu, kelele waliopigwa hawa wote kwenda chini, haikusaidia vurugu zao, ukubwa wao wala nguvu zao hazikuwafaa chochote. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuona yaliyowakuta kule kwenye suratu Qamari kule Allah Subhanahu wa Ta'ala, akufarukum khairun min ulaik am lakum bara'atun fi suri, akufaru, hivi makafiri katika kipindi chenu hawa Wako thabiti, wao ni bora au wao wako katika hadhi zilizokuwa bora min ulai, kuliko wao. Baada ya kuwaelezea wakikuwa watu wa Adi, Thamud na wengine wote Allah aliowaorodhesha, ni bora. Ninyi mnadhani mnapofanya ukaidi hayatowakuta aliyowakuta wao? Allah anatuelezea hapa dhatul imadi, waliokuwa wenye nguvu, warefu, waliokuwa na hata majumba yao wao walikuwa wakai katika majumba haya tunayokaa sisi. Allati, mpaka Allah mwenyewe anasema watu ambao kwamba lam yukhlaqu mithluha fil bilad, Allah hajapata kuumba mfano wao katika miji, fil quwwati washidda, kwa nguvu walizokuwa nazo, uimara waliokuwa nazo, kimo walichokuwa nazo. Mwenyewe Allah anatangaza hawa kina Adi walikuwa ni aina spishi za kipekee. Yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala ndo anazijua, yeye ndo anazijua, yeye ndo aliumba viumbe wote. Mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala ndo ameumba, anajua kila kiumbe, watu hawa wameumba vipi, wale wameumba vipi. Yeye mwenyewe anatutangazia hawa kina Adi hawajapata kuumba, hajapata kuumba sehemu yoyote wenye kufanana, hawajapata kuwepo viumbe wenye kufanana na wao. Allati lam yukhlaq mithluha fil bilad wa thamud alladhina jabu as-sakhra min ba'd. Lakini pia huoni yapi aliyowakuta Thamudu kwa Wathamudi, alladhina ambao kwamba jabu sakhara fil wadi, wao walikuwa bilwadi, kazi yao kupasua milima katika mabonde. Wao ndio walikuwa kazi yao, wakanu yanhituna min aljibali buyuta, wao walikuwa hawajengi majumba kama tulivyoeleza katika sura namna hii. Wao majumba yao kwa vile maumbile yao waliokuwa nayo ilikuwa wao ni kupasua tu milima, wakanu yanhituna min aljibali buyuta, wao wanapasua tu milima katika, basi mtu anajilaza huko ndani, anajua mwenyewe anaingia vipi na anatoka vipi. Lakini majumba ya kujenga wangejenga katika sura za namna gani? Lakini nini kiliwakuta watu wa Thamudi? Allah subhanahu wa ta'ala, amma thamudu fa uhliku bi amma thamudu fa uhliku bitwaghi. Hao ndio walipiga kelele wale Adi ndio walipiga, Allah alipiga kelele, aliwapiga birihi kwa upepo ambao ulikuwa fi birihin sarsari na atia, upepo wenye kudumu ndani ya siku 8. Allah alikaraha alayha sab'a layalin wa thamaniyata ayyam, siku 8 amepiga kelele watu wa kina Adi wale. Hawa watu wa Thamud, ama Thamud fa uhliku bitwaghi, hawa Thamud hao wamepiga kelele tu wakaanguka. Yote hawa walio tulipindua maneno wa Thamud na Adi, lakini haikuwasaidia umbile lao. Wale wamepigwa upepo au wameangushwa kwa nini? Kwa ukelele. Wa Firauna dhil autad, na Firauni mwenye vigingi, mwenye majumba yanayojengwa kwa imara kwa kuchomeka. Lakini pia vigingi hivi alikuwa anavitumia kuwaadhibu watu alipokuwa anataka kuwatesa pale na kuwaua. Ilipofika wakati anaua wanaume, watoto wa kiume anapozaliwa, na kuwatesa kwa ujumla wale wana wa Israeli. Firauni ilikuwa ni tabia yake kuwatesa kwa kuwafunga, kamfunga mguu wa kulia ukafungwa kule, mguu wa kushoto ukafungwa kule, mkono wa kulia ukafungwa kule. Ndio hivi autadi ambazo wanachuoni wamezielezea. Alladhina taghaw fil bilad, hawa wote hawa ameanza kuwaelezea Adi, akawaelezea Thamudi, akaja akamuelezea Firauni. Allah anasema alladhina, ambao kwamba taghaw fil bilad, wamefanya jeuri, wamefanya dhulma, wamefanya uonevu katika miji, wameua watu, wamenyanyasa watu, wameonea watu, wamedhulumu na kuwatapeli wengine. Wenye nguvu ndo walikuwa wenye mamlaka, ndo wenye sauti, wanafanya lile ambalo wanalolitaka. Allah subhanahu wa ta'ala sema alladhina taghaw fil bilad, ambao wamefanya jeuri, wamefanya ufisadi, wamefanya dhulma, wamechupa mipaka katika miji, fi biladillahi wa ahdhu ibadallah, katika miji ya Allah, wakawakera waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, fi dinihim, katika dini yao, wa dunia na dunia yao, wakawakera, wakawanyanyasa, wakawaonea kwa nguvu zao, kwa nafasi zao, mpaka Nabiullahi Musa akaambiwa ondoka na watu wa Bana Israeli waondoke, hao huyu Firauni tutamwangamiza. Namna gani anavyowanyanyasa na kuwaonea. Fa aktharu fiha alfasadi, wamefanya ufisadi mwingi mno duniani, yaani katika makabila au ni katika jamii ya Farao, Firauni na watu wake wote waliokuwa nao, kina Karuni, kina Hamana ambaye ndio msaidizi wake Firauni, waziri wake mkuu alikuwa Hamana, walitumika kuwaua watu, kuwanyanyasa watu na kuwaonea watu. Na watu wa Adi na kina Thamudi, namna ambavyo waliofanya ufisadi mkubwa duniani kwa zile nguvu zao na nafasi zao walizonazo. Firauni alikuwa mtawala, Adi na Thamudi walikuwa na nguvu, Wale wametumia nguvu zao na maumbile yao kuwadhulumu na kuwanyanyasa na kuwaonea wengine. Firaun alitumia pawa yake ya utawala kuwaonea na kuwanyanyasa wengine. Fa aktharu fiha alfasad. Sasa Allah anauliza nini kiliwakuta wote hawa waliwaangamiza? Wale Firaun tumeona, watu wa Adi Allah amewaangamiza. Amma Adu fa amma Thamudu fa uhliku bitaghiya, amma Adu fa uhliku birihin sarsarin atiya na kadhalika, vyote vilivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala aliwaangamiza. Firaun agharaqna, tulimwangamiza yeye, tulimzamisha yeye kwenye maji, mpaka alipozamisha kwenye maji akafikia kutamka kwamba amantu lilladhi amanat bihi banu Israila, nimemwamini yule ambaye wamemwamini wana wa Israeli, kwa kichapo ambacho yeye Firauni alikuwa anafikia kujitangaza kwamba yeye Mungu, lakini ilifika wakati sasa akatambua kwamba yupo Mungu wa kweli, yupo Mungu wa haki, na kwa hivyo yeye hana nafasi yote ya Mungu na kumwamini yule ambaye wamemwamini wana wa Israeli. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na nafasi yake Firauni aliyokuwa nayo, uongozi wake na utawala wake, mpaka kujifikia kujiita yeye Mungu, Allah alimwangamiza kwa kuzamisha kwenye maji. Watu wa Adi na nguvu zao na nini, Allah akawapelekea upepo siku saba, saba layali, siku saba, thamani ya na michana minane, maana ulianza mchana mpaka mchana kumalizika kwa wiki. Kwa hiyo zikawa michana minane na usiku ukawa saba. Ama Thamudu faulku, wao ndo wakapiga ukelele tu, wote wakaangamizwa chini. Hazikuwasaidia nguvu zao wale wawili, na wala Firauni haikumsaidia mamlaka yake alionayo. Fa amma al-insanu, ama tabia ya mwanadamu, Allah anaonesha kwamba mtu kumkunjulia hapa duniani akamjalia yeye anacho au vyovyote vile akawa na nafasi kubwa, sio ndo kwamba Allah anampenda mtu huyo au ndo ana thamani kubwa mbele ya Allah subhanahu, kama vile ambavyo kuwa maskini mtu akawa hapati hivyo mambo yake hivyo anakunja kunja na hivi na kadhalika, kuwa yeye ndo mbele ya Allah kwamba si chochote si lolote. Hivyo sivyo, msijitathmini namna hiyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mbele ya Allah jitathminini kwa kutekeleza amri zake na kuacha makatazo yake. Hilo ndio la msingi. Swala lazima la Allah subhanahu wa ta'ala kumkirimu mtu hapa, watu wahangaike, wachakarike, washughulike, kila mmoja ajishughulishe. Ukijishughulisha Allah subhanahu wa ta'ala atakukirimu kwa namna yake na kwa nafasi yake, kwa alivyokupangia wewe kwa namna yake, na wala atakapokupa kidogo au atakapokupa kingi, sio ndo kwamba wewe anakupenda kuliko mwingine au wewe anakunyanyasa kuliko mwingine, sio hivyo. Fa amma al-insanu, ama mwanadamu, idha mabtalahu, akijaribiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, rabbuna, mola wake, fa akramahu, Allah akamkirimu, wa naama, akamneemesha, akamtunukisha, kila jambo lake analolitaka liko katika mstari, linanyoka. Mambo yake yanakwenda, kama akifanya biashara zinakwenda, akifanya kazi anazidi kupaa tu, akifanya biashara mambo yanatoka, akisafiri mambo yake yako meupe. Sio kwamba maana yake na kwamba yeye ndo akajiona bora, akaona kwamba Rabbi akram, amenitukuza mimi na mimi ndo ananipenda, sio na kujiona yeye ndo yuko sawa sawa, sio hivyo. Anajitukuza hivyo. Lakini pia kinyume chake na yule ambaye atakuwa maskini, wa amma idha mabtalahu, akijaribiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, faqadara alayhi rizqahu, Allah akabana riziki yake, ikawa ni kwa tabu kupatikana riziki yake, basi yeye anasema rabbi ahana, mimi Mungu amenitweza bana, amenidhoofisha bana, sisi hatuna lolote, si ndo watu wa kukosa tu, hatuna lolote la maana. Kala, mambo hayako hivyo. Allah anamkirimu, anampa yote anayemtaka hapa duniani, awe katika watu wema, awe katika watu wabaya, atakupa tu Allah subhanahu. We hangaika na usiweteke na wala usijikatie tamaa. Ndio maana katika taratibu za Uislamu mtu asijikatie tamaa, unaendelea kuchakarika. Ukiwa we mcha Mungu ushughulike, ukiwa we mtu wa kawaida ushughulike. Kila mmoja Allah atakukirimu kwa kadiri ambavyo wewe unavyohangaika na kupanga mipango yako namna yake. Allah subhanahu wa ta'ala atakukirimu kwa namna yake na kukupa atakapoamua kukupa, sio maana wewe ndo anakupenda sana au wewe ndo bora sana kuliko wengine, na vile atakavyokunyima Allah, wala sio maana yake kwamba wewe ndo mtuguni sana, wewe hakupendi, sio maana yake hivyo. Ni shakarikeni tu kwa namna ambavyo Allah ametoa maelekezo namna gani ya kuhangaika. Lakini ninyi hamna ihsani ninyi, bal la tukrimuna alyatima, ninyi hata akiwapa Allah hamna ikramu ya kuwasaidia mayatima, hamwasaidii, mnawatweza na kuwatelekeza, mnawatelekeza kabisa, hata kujishughulisha, wala tahadhuna, ninyi wenyewe hamtoi, bali wala kuwahimiza wengine ala taami miskini, kuwasaidia maskini. Hivyo sivyo mwenendo huo mnaoenda, sio mwendo wa sawa sawa.
Wasaidieni wasiojiweza, wasaidieni mayatima, wasaidieni maskini, msiwe katika watu wa kujiangalia ninyi wenyewe, tusaidianeni. Ishini. Dini ya Uislamu ni dini ya mshikamano, ni dini ya kusaidiana. Mwenye shida asaidiwe, mwenye mayatima wasaidiwe, hiki na hivi na hivi. Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo maelekezo yake. Lakini pia ninyi wataakuluna turatha aklan lamma, mnapenda kula mali ovyo, kula mali za mirathi, wala sio haki yenu, mnakula na kuwatelekeza wenye haki zao, mkazichukua zile mali mkajimilikisha, mkabadilisha nyaraka na hivi. Huo sio utaratibu, huo sio wema, huo sio mafundisho. Watuhibbuna almala hubban jamma, na mnapenda mali, mnapenda mapenzi yaliyopindukia. Msipende hivyo, pendeni, tafutieni na hivi, lakini msipende mkapindukia mpaka mkavuka mipaka, mkadhulumu, mkaonea, mkanyanyasa, mkachukua na haki sio zenu. Huo sio utaratibu, kila mtu ashughulike ndani ya mipaka yake. Allah subhanahu wa ta'ala anambia kalla, mambo sio katika namna hiyo, mwenendo huo mnaokwenda sio huo mwenendo mnaokwenda. Idha dukkatil ardu dakkat dak, itakapofika wakati ikapasuka ardhi vipande vipande. Tumeona kule idha samaa shaqqat wa idha al-ardu muddat, idha samaa mpaka tumesoma kule namna Allah atakavyoipasua ardhi ikapasuka vipande vipande. Wajaa rabbuka wal malaku saffan saffan, kaja Mola wako na malaika, jaambia Mola wako, kaja Mola wako na malaika, hali ya kupiga safa, piga safu malaika siku ile, siku ya hukumu watasimama watu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah mwenyewe atakuwa amekuja amejidhihirisha, watu wamuone ili atoe hukumu zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wajia yaumaidhin bijahannama, na ukaletwa siku hiyo moto wa jahannama. Yaumaidhin, moto wa jahannama, yuta bijahannama bizimam, utaletwa moto wa jahannama ukiwa na laha 70,000 zimam, ukiwa una kamba 70,000, likulli zimamin 70,000 malaika, kila kamba moja imeshikwa na malaika 70,000. Allah ndo anatuelezea, zingatieni hali itakavyokuwa siku hiyo, chukueni tahadhari asije akakuta hapo. Sasa yatadhakkaru linsanu yaumaidhin, yatadhakkaru linsanu wa anna lahu dhikri, itasaidia nini kukumbuka kwake mwanadamu wakati wa wakati wa kukumbuka, anatuambia Allah ndo huu haya maisha tulionayo hapa duniani, kila mmoja ajirudi, ajitathmini, ajiangalie vipi hali itakuwa atakaposimama mbele ya Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ataenda kujibu nini? Yakulu ya laitani qaddamtu li hayati, tasema mwanadamu, mimi nimeyatanguliza maisha ya dunia, nimeyatanguliza maisha ya dunia, sikujishughulisha kabisa na maisha ya akhera, sikutengeneza akhera yangu, niliitanguliza dunia, lakini leo imeondoka. Fa yauma idhin, siku hiyo katika jumla ya uzito wake Allah anaeleza la yuadhibu adhabahu, hajapata kutoa adhabu atakayoadhibu watu, hajawahi kuadhibu kiumbe yote, kumwadhibu mwanadamu mwenzie. Wala yuthiku wathaqahu, wala hajapata kufungwa yoyote kifungo atakachokifunga siku hiyo. Tunamuomba Allah atunusuru asifanye katika hao. Ya ayyatuha nafsu mutmainna, ewe nafsi mutmainna, uliotulizana, nafsi njema iliyokuwa inajirudi, inajitathmini, ikajiangalia, ikajipima, yuko wapi na wapi na maelekezo ya Allah. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, rejea kwa Mola wako hali yuko mwenye kuridhiwa. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, ingia kwa waja wangu, ingia katika pepo yangu. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake na zake atufanye sisi sote tuwe tunaambiwa maneno haya siku tunapokufa na siku ile tunaingia kaburini na siku ile tunayopelekwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, tuambiwe maneno haya. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.